Soma habari za Yusufu. Aliambiwa na miaka 17. Amekuwa waziri mkuu miaka 30. Miaka 13. Aliishi maisha ambayo yangetosha kabisa kumuondoa kwenye laini ya Bwana miaka 13. Inawezekana na wewe umekaa mahali miaka 5, miaka 6, miaka 10. Inawezekana umekaa kwenye ndoa miaka 20 na hujui kwa nini Mungu alikuweka alipokuweka. Inawezekana uko katika ofisi na umefika hata muda wako wa kustaafu. Unatizama nyuma, unaangalia ndani yako, unagundua kwamba kuna kitu kinadai, kuna kitu kinadai, kuna kitu kinadai. Unajiuliza ni kitu gani? Unaangalia notice za kawaida na kazi zako za kawaida zimeenda vizuri, lakini kuna kitu kinadai ndani. Maana yake kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Marehemu baba alikuwa mchungaji wakati ameshastaafu kazini. Aliingia kwenye uchungaji akiwa kazini. Akastaafu kazini, akaendelea na uchungaji. Ikafika umri wa katiba ya kanisa, anatakiwa kustaafu. Akanipigia simu, akaniambia, mwanangu, nataka kustaafu. Nikamwambia, alafu uende wapi? Akaniambia, nitakuwepo nyumbani nafuga. Nikamwambia, kwani Mungu amemalizana na wewe? Akaniambia, kwa namna gani? Nikamwambia, sijawahi soma kwenye Biblia watu wanastaafu. Sijaiona. Nasoma wanakufa, lakini sio kustaafu. Akaniambia, lakini katiba. Nikasema, mimi sijasema ugombane na katiba, ila ondoa mawazo ya kustaafu, kwa sababu yatashika muda wake saa hiyo hiyo. Nikampigia simu kiongozi wake, nikamwambia, najua baba amefikia muda wa kustaafu. Alafu nikasema, naomba mumstaafishe kwa mujibu wa katiba ya kanisa, alafu naomba mumrudishe kazini kwa mujibu wa mkataba. Wakaniambia, kwa nini? Nikamwambia, msimlipe mshahara. Najua mtakuwa mna wasiwasi kwamba sasa tutaweka mtu mwingine alafu mshahara utakuwa. Msimlipe mshahara. Akaniuliza, unatafuta nini? Nikamwambia, natafuta muda wake uliobaki arudi kazini, pesa isiwe kikwazo kwake. Mimi ninachotafuta, mpeni nafasi. Unajua, wakakaa baada ya muda wakanipigia simu, wasema tumekaa vikao, tumekukubalia, tutamstaafisha alafu tutamrudisha kazini. Akarudishwa kama mchungaji wa hospitali. Hallelujah. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hiyo? Ni rahisi sana ukasema muda wangu umekwisha. Nani kasema? Ni rahisi sana ukasema muda wangu umekwisha. Sawa, wako wako umekwisha, wa Mungu je? Kama wa Mungu haujaisha na wako wako haujaisha. It is not over until God says it is over. Huwezi kusema nimefika mwisho. Ukifika mwisho mpe Mungu aanze tena. Karabashandarabasako. Repandarabasako. Ripandarabakashatarabasiki. Riemandarabakorobosanda. Riko pasikiri narabakarabashata. Ikaparabasanda. Pikira bandara bakura bakasida. Ingekopatara mandira, kikopasha tatanda, kikikitira mandara, ikakapara irisika ramanda, risika rapa, ropoko ri mandara, rikisi rikamba rakabatara, ikikarabashata. Hili ndilo neno la Bwana kwako. Ukinyamaza kabisa wakati huu, ukinyamaza kabisa wakati huu, nimekupa nafasi nyingine ya kusimama kwenye nafasi yako na kuomba. Ukinyamaza kabisa wakati huu, ninatafuta mtu mwingine.
Lakini nakupa nafasi tena, nakupa nafasi tena, nakupa nafasi tena. Ulichoacha kuombea nilichokuambia ombea, kirudie tena, kwa sababu nahitaji maombi yako hayo ambayo unayaombea hicho kitu, ili niyatumie katika nafasi ulionayo. Ripasa mandara basaka kiriama mandora basata kakorobosata rika mandara bekarasi rika madora bakariandara risika.